Anafaa kabisa kuwa mpenzi wake. Nyash ipo pia, bidada ni mrembo kinyama. Hapa wamba wakazungumza, na kuanzia hapa ukaribu wa Ifiok pamoja na Idara ukawa mkubwa sana, mpaka wajomba akaingia kwenye mahusiano. Idara yeye anamiliki gari kali sana, hadi Ifiok mwenyewe anashangaa kuna photographer anamiliki chuma kali sana kumzidi yeye ambaye ni mwandishi wa habari. Sasa baada ya Ifiok kuenjoy na Idara, final siku kwenda kumwona Kampala inafika. Mama kina Ifiok anaogopa kinoma, kwani hii ni hatari kwa mtoto wao, ila Ifiok akamwaga mama yake, kisha yeye akaondoka. Siku hii mwamba akasindikizwa na Ibong. Ifiok yeye anamlalamikia Ibong kwani barabara ni mbovu. Ibong yeye anajitetea tu. Wakina Ibong wakamwacha Ifiok sehemu ambayo alikubaliana akutana na Kampala, na baada ya muda watu wa Kampala kaja hapa na kumchukua Ifiok. Hapa wakamfunika Ifiok uso, kisha wakapanda gari, na baada ya muda wakapanda mtumbwi, na baada ya kushuka mtumbwi wakaanza kutembea huku kana katikati ya pori. Na usiku ulipofika Ifiok akalala kwenye nyumba ya mwanamke mmoja hivi. Kesho yake Ifiok akashuhudia sherehe ya kabila moja hivi ambalo linaishi huku msituni. Wajomba wanaishi kwa furaha tu. Na baada ya muda watu wa Kampala kaja hapa na kumchukua Ifiok na kumpeleka kwa Kampala. Kampala anamwambia Ifiok hili eneo halina watu kutokana na uchafuzi wa mazingira, vyanzo vya maji navyo vimeharibiwa, hata samaki nao wanakufa kutokana na maji kuwa na sumu. Kampala anasema atafanya hivi mpaka serikali imsikie na iwapatie maisha mazuri watu wake. Kampala anamwambia Ifiok aenda akawaambie yeye ataendelea kupasua mabomba ya mafuta pamoja na gesi mpaka watii kitu ambacho yeye anakitaka. Ifiok yeye anamsikiliza tu Kampala, kwani anajua kabisa akisema kitu chochote Kampala atamwaga ubongo. Na baada ya hii interview Ifiok akatoka msituni akiwa anajua kabisa nini chanzo cha haya yote ambayo Kampala anafanya. Mjomba akajua kabisa lengo la Kampala ni kuwasaidia watu wake, kwani mjomba anapambana na wanasiasa ambao ni waovu kama yeye anavyofanya kwenye kipindi chake. Okay, sawa. Siku nyingine tena Ifiok akiwepo geto kwake, Ibong anakuja hapa huku akiwa anakimbia. Mwamba anasema kuna watu wanataka kumteka. Ifiok akamtuliza Ibong na akamwambia sasa hivi yupo salama, hivyo atulie. Ibong akasema anataka kwenda Lagos, kwani huko hawezi kumkamata. Pia kuhusu masuala ya siasa anataka yaache. Ifiok yeye anamsikiliza tu. Muda huu Ibong anapokea simu dereva wake na anamwambia tayari ameshafika, hivyo atoke na waelekee huko Lagos. Ibong akamwaga Ifiok kisha yeye akaondoka zake. Ifiok yeye anashangaa tu. Ifiok akaenda zake kupoza roho. Alipotoka huko mjomba akaenda nyumbani kwa Idara, ila kitu ambacho alikiona huko ye mwenyewe kuamini, akamkuta Idara akiwa na kando na kizi kimoja hivi. Ifiok akaumia sana na akashaka mapema kabisa. Mjomba akabeba mabegi yake ili aondoke. Mama yake anamtuliza na anamuuliza ni kwa nini anaondoka haraka kiasi hiko. Ifiok yeye hataki kuelewa. Mama huyu anamuuliza Ifiok atamwambia nini mama yake na Idara endapo akimuuliza. Ifiok akamwambia mama yake amwambie hamtaki tena Idara, hivyo achane naye. Kisha mjomba akasipa zake na kumwacha mama yake akiwa analalamika, ila baba yake na Ifiok anamtuliza mama huyo na anamwambia asijali, siku Ifiok akitulia atawaambia ukweli wote. Mama huyu akatulia. Ifiok akiwepo kwenye gari, mjomba anasema Idara alimpigia simu na kuomba msamaha. Pia alimwambia yule alikuwa ni sugar daddy wake, ila baada ya kukutana na Ifiok aliachana naye, ila mjomba alikuwa anaomba show ya mwisho na yeye akabless, na hiyo ndio siku ambayo alimkamata. Ifiok anasema hapa ndipo anagundua vitu vyote vya thamani ambavyo Idara alikuwa navyo. Alikuwa na hongo na mzee. Mjomba amepitia machungu kama aliyompatia Yetunde. Okay, sawa. Ifiok akarudi kazini na hii makala ambayo inamhusu Kampala ikaruka na watu wengi sana wakapendezwa sana na hii makala. Pia mjomba akapata mdhamini wa kurudisha tena kipindi chake cha The River. Ifiok akafurahia sana. Pia Ifiok akakutana na Yetunde, bidada kesho ndio anaondoka. Wajomba wakaenjoy sana siku hii, na baadaye Ifiok akaomba msamaha na Yetunde akamsamea na mzigo ukaisha, ukimwonyesha Ifiok akayupo kwenye gari na mwamba anasema jina lake anaitwa Ifiok na atatumia kipindi chake cha redio kuhakikisha anaelimisha watu kuhusu swala la rushwa kwa wanasiasa. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu unapozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullah Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio nazungumza hapa, mimi ni Dullah Kid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.